Tunakupenda Yesu kwa kuwa ulitupenda kabla ukamwaga damu yako kwa ajili yetu. Tunakupenda, endelea kutupenda, endelea kutusaidia, endelea kutusamehe ili tufanane na wewe kwa utukufu wa jina la Yesu. Ona mioyo yetu ilivyomiminwa kwako, na ulisema unawatafuta watakao kuabudu katika roho na kweli. Tumekuabudu, tulishe maneno yako ya uzima. Tunamfunga shetani na wakuu wa giza na wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawana nafasi kutusumbua tunapolisikiliza neno tangu sasa, kupitia damu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu. Wote tuseme amen. Tuketi kwa kumheshimu Mungu wetu. Karibuni wageni ambao ni mara ya kwanza kuja ibada yetu. Karibu mahali hapa, ni kwetu sote, ni nyumbani kwa Mungu wetu mtakatifu. Karibu sana, baadaye tutaongea, lakini kwa sasa acha tule neno la Mungu kwanza, mengine yatafuata baadaye. Bila kupoteza muda, niwakaribishe wote wasikilizaji wa Isaya Kapagi TV na Rungwe FM Radio 102.5. Karibu sana katika kipindi kizuri cha neno la Mungu. Somo letu la leo, faida 11 za kufunga na kuomba. Faida 11 za kufunga na kuomba. Kufunga ni utii wa kujitoa kwa ajili ya Mungu wetu, ili kwamba Mungu aweze kutenda kupitia wewe yale ambayo yasingewezekana kutendeka kama tusingefunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba ni mawasiliano, ili Bwana Yesu atende kwako yale ambayo yasingetendeka kama usingeomba. Maombi ya kufunga na kuomba, wapendwa wasikilizaji wangu, ni muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Wengi wanasema tunafunga Kwaresima. Huo ni utoto. Mtu anayetaka kumwona Mungu na nguvu zake, Mkristo, ili usione nguvu za Mungu unatakiwa kufunga, si Kwaresima. Hata kila wiki funga, kila mwezi funga, hata mara 100 kwa mwaka. Wapendwa wangu, maombi ya kufunga yana nguvu isiyokuwa kawaida, yanaleta matokeo makubwa sana. Unapofunga na kuomba, hakikisha hufungi kwa ajili ya kumfurahisha fulani, mchungaji, askofu, mtume au nabii. Funga kwa sababu unataka kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Funga, unapofunga, funga ili umuone Mungu na majibu ya mahitaji yako. Mwiko, usifunge ili kujionyesha kwa watu. Ufungapo chana nywele zako vizuri, paka mafuta, funga. Usijisifu na kuwaambia watu nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kabla ya kwenda kuziangalia faida 11, maombi ya kufunga na kuomba lazima yaambatane na usafi wa moyo na utakatifu kutoka ndani ya mtu anayefunga. Usiseme ninafunga Mungu anijibu na dhambi bado hutaki kuziacha. Funga Ukiwa na usafi wa moyo na utakatifu wa moyo, kwa kuwa nchi na vyote viujazavyo ulimwengu ni vya Mungu, na watu wamevipata wameviacha. Los Angeles tumejifunza asubuhi kwamba Marekani mji umeteketea kilomita 40, hekta kwa hekta zimeangamia. Watu wachafu Masodoma, watu wachafu matransgender ambao wamejibadilisha sehemu zao alizowaumbia Mungu. Makazi yao yameteketea yote kwa moto. Kama utakuja leo utasema nitafunga na ni hali nina dhambi ili nipate vitu, utavipata, lakini utakufa na vitu hivi vyote utaviacha. Kwa hiyo tafuta kwanza usafi wa moyo, moyo wako uwe safi. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Duniani tulipo ndipo Yesu alipokuwepo, alipoishi katika mwili wa kibinadamu, alishinda dhambi. Na sisi tuwe watakatifu. Unapofunga zingatia utakatifu, mwili wako na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba kuna faida kubwa sana. Wakristo wote tunatakiwa tufunge na kuomba. Kufunga na kuomba sio karama, kwamba mimi sina karama ya kufunga. Sio kweli. Kufunga sio karama. Karama zinatolewa na Roho Mtakatifu, huduma zinatolewa na Yesu. Kufunga na kuomba sio karama wala sio huduma. Ni sharti kila mtu anayetaka kumwona Mungu afunge. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba ni ufunguo wa kufungua mambo yaliyoshindikana. Mambo hayo yanapokutana na mfungo, mtu aliyefunga, mambo hayo magumu yaliyoshindikana yanafunguliwa. Wakristo tusiache kufunga kwa kusema mimi sina karama ya kufunga. Huo ni utoto. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17, Biblia imesema ombeni bila kukoma. Sio karama, sharti tufunge na tuombe. Ni kweli tunapofunga na kuomba unaonekana ni wakati mgumu, ni wakati mzito, hatuli chakula, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Katika ukame tunaopitia, mvua ya baraka inakuja haraka kwa jina la Yesu. Tunapita katika hali ngumu ya kufunga, lakini mvua ya baraka itanyesha hivi punde baada ya kuomba pamoja na imani kwamba ninaomba na ninaamini Mungu atanijibu. Ukiomba bila imani utakosa. Omba ukiamini unaloliomba Mungu atalifanya. Hata kama kulikuwa na ukame wa ndoa, haina utamu ndoa, ni vita, ni mafarakano kila siku. Ukifunga kwa dhati, ukiomba kwa dhati, ukiombea kazi ya Mungu, ukiombea watu wavunjiwe nila zao, Mungu anashughulika na ndoa yako. Hata kama kuna ukame wa fedha kiasi gani, unapoombea watu wafunguliwe nila zao, zikatike nila zao, Mungu anakumbuka ukame wako, mvua za baraka zinanyesha. Unaweza kuwa umekosa kazi muda mrefu, unapofunga na kuomba, Mungu anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake, halafu tumnyime kazi? Mungu Ananyesha mvua za baraka kwa wale waliojikana na kujinyima na kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba ni mkono mrefu ambao unaenda kuzipokea baraka tele za Mungu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Unapofunga na kuomba ni mkono mrefu ambao unamfikia Mungu. Mungu anatazama ni nani anayenyenyekea duniani, nani anayenyenyekea. Akimwona mtu anayefunga ananyenyekea na kuacha kula chakula ili wengine waokoke, ili wengine wafunguliwe nila za uovu, Mungu anakutazama kwa jicho lingine, ananyosha mkono kwako. Tuna mifano ya kina Esther walipofunga na kuomba walipokea miujiza mingi sana. Ndugu zangu wapendwa, kufunga na kuomba kunavunja kuta zote na vifungo tulivyofungwa vya maneno. Wako watu tumenenewa mabaya, wako watu tumenenewa maneno mazito na viongozi wa dini. Viongozi wa dini wananena maneno mabaya, huyu kwa sababu anamtumikia Mungu aliye hai na watu wanamfuata, wanaokoka, wanatoa sadaka kwa shetani, wanachinja, wanazungumza maneno kinyume na huyu na kusema tunafunga kibali chake, tunafunga umiliki wake, tunafunga ndoa yake, tunafunga afya yake, augue ili amchukie Mungu, asiwe na kibali, watu wasimpende. Sisi sasa tunapojinyenyekesha kwa Mungu na kuwasamehe hao waliotufunga na kumimina mioyo yetu kwa toba mbele za Bwana kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya Tanzania, tunapoliitia jina la Bwana, maneno yote yaliyofungwa, yaliyonenwa na viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu, waganga wa kienyeji, wachawi na washirikina na waganga, maneno yote yale yanavunjwa, yanaharibiwa, na kwa kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu nila zinavunjika. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Fanya maombi mpendwa, mwaka 2025 kwa imani. Amini kwamba ninapoombea wengine, Mungu atafanya maradufu kwangu. Isaya 58 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Isaya 58:6 mpaka 9. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nila, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nila. Bwana asifiwe. Je, sio kumgawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Ndipo sema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokeza mara, na haki yako itatangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita, Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nila isiwepo kati yako, wala ukunyosha kidole wala kunena maovu. Shangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio faida ya kufunga na kuomba. Tunaombea dunia, Tunaombea Afrika, tunataja kila nchi kwa neema ya Mungu. Tunaliombea taifa letu kwa uzito, watu wafunguliwe nila za uchawi, za uganga na ushirikina. Watu wafunguliwe nila za dini, nila za kidhehebu. Watu wafunguliwe. Upofu ni nila, upofu ni nila. Kwa kadiri tunapoendelea kuomba namna hiyo, Mungu anasema ukimwita ataitika, na nuru yake itakuangazia. Shangilia kwa jina la Yesu. Pigie makofi Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Faida 11 za maombi ya kufunga. Faida ya kwanza, kufunga kuna kusaidia kukua kiroho. Unaweza kuwa umeokoka lakini unapenda penda sketi. Unaweza kuwa umeokoka unapenda penda tamthilia za kuzimu. Umeokoka unapenda penda music ya watu waliochanganyikiwa wa Firauni. Umeokoka lakini bado ni msengenyaji, una kiburi, ni mbishi, ni muongo. Tunapofunga na kuomba, faida ya kwanza, nguvu ya Mungu inashuka ndani ya mtu anapoona ishara na ajabu zinatendeka baada ya kufunga na kuomba. Mtu huyo imani inapanda na kumpenda Mungu na kuanza kufanya mapenzi ya Mungu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo kufunga, Ninawi walifunga mpaka watu ambao walikuwa wajawazito na watoto. Ndugu yangu mpendwa, funga uombe, Mungu atakuimarisha katika uchanga ulio nao. Namba 2, kufunga na kuomba kuna kufanya uwe msikivu wa sauti ya ndani ya Mungu. Kuna watu ambao ameokoka kweli, hebu niangalie vizuri. Kuna mtu mkitembea barabarani alafu kukatokea simba, ukimwambia simba huyo, mtu huyo hashtuki, mtu huyo wala haoni tashwishi moyoni mwake. Kwa nini? Kuna kitu kimepungua kwake. Vivyo hivyo kwenye wokovu, kuna watu wameokoka wako makanisani, lakini mambo ya rohoni hayaelewi. Kwa mfano, unasema Roho Mtakatifu ameniambia leo hivi, yeye anatikisa kichwa hivi, anasikitika na kusema Mungu gani aseme na wewe? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake umefungwa. Kwa habari ya Mungu hafahamu huyo mtu. Kwa hiyo amefungwa fikra zake, asiamini kwamba Mungu aliyezungumza zamani na manabii leo anazungumza nasi kupitia neno lake, yani Yesu Kristo. Sema amina. Sikiliza hivi tunavyoongea, Roho Mtakatifu yupo na ana uwezo wa kuongea saa yoyote, akaongea na mtu wake. Sasa ukiona huyu mtu asikii sauti ya Roho Mtakatifu, hana connection na sauti ya Mungu, mtu wa namna hiyo ana matatizo, chuma chake hakipati moto. Ukimwambia jambo la kiroho anapinga, anasema hii sio kweli, hii ni akili yake mwenyewe. Au akija mtume na nabii hapa aliyetumwa na shetani, wako warokole ambao hawezi kutofautisha kati ya mtume wa uongo na mtume wa Kristo. Mtu huyo ni hatari sana, hayapambanui mambo ya roho. Faida ya kufunga namba 2, ukifunga na kuomba, Mungu anayafunua yote ndani ya ufahamu wako na moyo wako.
Anakuachilizia karama ya kupambanua roho, uzitambue roho. Anakuachilizia karama ya hekima, ufahamu mambo yajayo, na karama neno la maarifa, ufahamu mambo yaliyopita. Kufunga na kuomba ndiyo faida. Mtu anakuwa anamsikia Mungu, anamwelewa Mungu. Hivi ninavyoongea, ninavyohubiri, mtu ambaye anafunga na kuomba, Roho Mtakatifu ndani yake anaanza kumfafanulia na mengine. Umeelekeza moyo wako unasikiliza, lakini Roho Mtakatifu anakufafanulia na mengine na mengine. Hiyo ndio faida kufunga na kuomba. Kama ni mkavu kiroho, ukifunga na kuomba, Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa ndoto. Asikudanganye mtu. Zamani hizi Mungu anaongea na sisi kwa njia ya ndoto. Baba yetu Ibrahim, sehemu nyingi Mungu aliongea naye kwa ndoto. Yusufu aliongea naye kwa ndoto. Wengi tulioko hapa Mungu anaongea nasi kwa ndoto, kwa sababu chuma chako hakipati. Ni mvivu kuomba. Ukiotesha ndoto na Roho Mtakatifu akikusemesha huelewi, unaipuza, unaitupa. Ukifunga na kuomba, Roho Mtakatifu anajifunua kipekee kwako. Mshangilie Bwana. Sijaona makofi ya watakatifu wakishangilia Bwana. Sijaona watu wanaomtaka Roho Mtakatifu ajifunue kwao. Tatu, kufunga kunatusaidia kutiisha miili yetu, kutiisha miili yetu. Unatiishwa mwili, unatiishwa mwili, unakuwa na nidhamu. Maombi ya kufunga yana nguvu zaidi, yana nguvu. Ukiomba kwa imani, yanautiisha mwili, mwili ushike adabu. Ukimwona mlokole ameokoka, anafanya fanya tu vitu vya kijinga jinga, fahamu sio mfungaji, sio mwombaji. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Nasema hivi, kufunga kunatiisha mwili. Kuna warokole wengi wanaume, akimwona mdada amepita pale, amevaa sketi yake nzuri, labda imembana, mbaba huyu, mkaka huyu, mwili wake unawaka tamaa. Wapendwa, dawa ya kudhibiti roho hiyo ya mwili kuwaka tamaa kama mbwa, kufunga na kuomba. Piga makofi na vigelegele. Ndio, ukiona mwanaume unatamani tamani tu, unapenda penda tu sketi sketi hizi, ukiona vipaja vya kuku mwili unasisimka, na wewe unataka twende mbinguni, funga uombe kwa jina la Yesu. Funga uombe kwa jina la Yesu. Piga 3, piga 7, piga 21, uone litakalotendeka hapo. Mungu ataondoa kila namna ya tabia hizo chafu, zitaondoka ndani ya mwili wako. Wako watu wameokoka, lakini wanasumbuliwa sana na usengenyaji, maneno maneno. Akikaa na mlokole mwenzake atamsengenya fulani, atamzungumza fulani kwa nia mbaya. Funga uombe uone kama utamsengenya mtu. Chuki ni kwa sababu mwili wako haujatiishwa, haujanyenyekeshwa. Maombi ya kufunga yanaondoa chuki zote. Mtu akikutukana utasema Bwana Yesu asifiwe. Hasira hizi, yaani mtu unakuwa na hasira, usamehi mume wako, mke wako, mtoto wako, ndugu yako. Hizi hasira funga. Unajua naongea habari za kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Naongea na watu wanaenda mbinguni, waseme amina, wanaseme amina. Nahubiri habari za watu wanaotaka kwenda mbinguni. Umeshindwa kuwa na vinyongo, fujo, funga na kuomba.
Utapeli, uhuni. Umeokoka lakini bado uhuni unao. Unatamani ongee maneno ya kiungo upate hela. Dunia ni mapambo tu, dunia inapita. Ukifanya utapeli leo na kesho vinapita. Unasema huyo ameokoka naye mbona ni mtapeli? Funga, omba, Mungu ataondoa tabia hizo. Sema amina, sema amina. Nne, ukifunga na kuomba, Roho Mtakatifu atajitambulisha sana ndani yako. Roho anagawa karama kwa kipimo. Karama zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wana karama, kila mtu aliyeokoka na karama alizogawia na Roho Mtakatifu, ana huduma aliyopewa na Yesu, lakini hazifanyi kazi. Kwa nini? Ufungi, ufungi, ufungi na kuomba. Ukifunga, ukimwona mtumishi wa Mungu, sizungumzi kila mtumishi, maana siku hizi kuna watumishi feki mamilioni duniani. Kuna watumishi waliojipachika wengi. Mimi nazungumza habari za mtumishi wa kweli anayeyasikiliza maneno haya naye anaingia ndani ya moyo. Ukimwona mtumishi anatumiwa na Mungu kwa kiwango cha tofauti na wewe, mapepo yanakimbia haraka, miujiza inafanyika haraka. Fahamu huyu anafunga sana, alafu Roho Mtakatifu anatenda kazi na yeye sana. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu anaimba kama malaika, sauti yake watu wanalia, wanamtafuta Mungu, ujue huyu ni mfungaji. Bwana asifiwe. Karama zinatolewa na Roho Mtakatifu. Napohubiri hapa, yuko mwalimu Roho Mtakatifu ndani yangu, anaitwa Roho Mtakatifu. Ananiambia zungumza hivi, nenda hivi, waambie hivi, kwa siri, bila wewe kumuona. Utakuta ukitoka ibada unasema mahubiri ya leo yalikuwa ni mahubiri ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu Roho aliye sirini anatambua makusudi ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, Roho Mtakatifu anafufua karama ndani ya mtu husika. Yesu Kristo anaachilia huduma zake zitende kazi kipekee. Mawasiliano yako yanakuwa ni mepesi na Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Namba 5, kufunga na kuomba kunavunja ngome zote za Ibilisi. Wapendwa, kuna ngome za shetani ambazo zinatuzuia watu wa Mungu ili tushindwe kumfikia Mungu. Ziko ngome hizo, ngome alizoziweka shetani ili kutuzuia tusiombe, tusifunge, ili kutuzuia tusiingie mbinguni, tusifanikiwe, tusibarikiwe. Roho za uchawi, tunapofunga na kuomba, ngome hizo zinabomoka. Sema amina, sema amina. Uchawi wowote, siku hizi kuna uchawi wa dini, yaani dhehebu fulani na dhehebu fulani, dhehebu hili anachukia dhehebu hili, kwa nini wako hapa? Ngoja tuwaroge. Wananena maneno mabaya. Maombi ya kufunga na kuomba yanaelekeza nila zote na maneno yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye huenda amesema maneno juu ya biashara yako, biashara hii, huyu anauza sana, ametuzidi, wananena maneno mabaya, wanaweka ukuta. Maneno ni silaha. Kuna mtu akinena tu jambo linakuwa hivyo hivyo. Dawa yake ni kufunga. Unapoliitia jina la Bwana ukiwa umefunga na kuomba, biashara inafunguka, kazi inafunguka, ndoa zinafunguka. Maombi haya ya kufunga ni ya muhimu sana. Sema amina, sema amina. Watu wanaweza kumfunga mumeo asikupende, asikutake, na tabia hii iko mijini sana.
Mwanaume anapita anaenda kula chakula kwenye hoteli fulani, mama ntilie fulani. Wanawake hawa watoto wa mjini, mbwa koko hawa, wanamzingira mumeo, wanampa dawa limbwa hata. Baada ya hapo mumeo anakuwa hakutaki tena, anachokitaka ni wale wanawake, halali hanywi mpaka waone wale waongee kwenye simu. Dawa ya hao maombi ya kufunga. Ukifunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anaenda upande wa pili, amesema ukimuita ataitika, atalegeza nira zote za wanaotufunga katika jina la Yesu. Sio wewe tu, hata mumeo aliyefungwa na yeye anafunguliwa. Wengi wameenda kwa waganga wakasema, simpendi dada fulani, simpendi kaka fulani, simpendi mchungaji fulani, na mganga karoga nao kakufunga. Maombi ya kufunga na kuomba yanafungua kuta zote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama hujafunga anza kufunga sasa. Kuna watu wengine ni wazito mpaka unashindwa kuelewa. Hizi simu zetu hizi, simu janja. Kwa hiyo kila mtu anataka aitumie, kwa sababu hata kama hujui Kiingereza lakini unaweza kuitumia, kwa sababu simu hizi zina mabaya mengi na mazuri mengi. Sasa unakuta mtu hata kutumia simu hii hawezi, ufahamu umefungwa, hata kufungua TV hawezi. Manake kuna watu katika mila na desturi pengine walifunga ufahamu wako kichawi. Hii ndio faida ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yanasibua mishipa yote iliyofungwa, na mtu anajikuta mara moja akili yako inachangamka. Bwana asifiwe. Hapa si swala la kusoma chuo, kusoma secondary form 5 na form 6, sio hilo. Hapa ni swala ni Mungu. Yesu hakusoma darasa lolote, lakini ndiye Bwana wa mabwana na ndiye mfalme wa wafalme. Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Tufunge tuombe, Mungu afungue yaliyofungwa. Yesu anarudi, anataka kuwatumia watumishi wenye hekima na busara, wenye maarifa ndani yao. Hayo maarifa, watu wamefungwa wasiyafahamu maarifa ya neno la Mungu. Shetani amewafunga watu wasiwe na hekima ya Mungu. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Lazima kila mmoja fahamu zake zifunuliwe, amsikie Yesu moja kwa moja katika jina la Yesu. Siku ya parapanda anatakiwa kila mtu asikie. Roho Mtakatifu atamwambia kila mtu, Bwana anakuja, Bwana anakuja, amka. Bwana anakuja, amka. Sasa kama ufahamu wako umefungwa, utaamkaje? Funga sasa kwa jina la Yesu. Shike mkono jirani yako, mwambie amka kufunga kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine amka kufunga kwa jina la Yesu. Sita, kufunga na kuomba kunaongeza nguvu ya kiroho, mamlaka. Unakuwa na mamlaka ndani ya moyo wako, unakuwa na mamlaka ya kukemea pepo wakatoka saa hiyo. Unakuwa na mamlaka, unakuwa na utiisho, ukiimba unakuwa na mamlaka fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea watu unakuwa na mamlaka fulani. Kama tunataka Mungu atutumie kwa mamlaka ya juu, tufunge, tuombe katika jina la Yesu. Kanisa la mwisho, mnanisikia na kitu nachongea? Saba, kufunga na kuomba kunakupa nguvu mpya, nguvu mpya ya kuendea dunia, nguvu mpya katika utendaji kazi, katika ishara, katika ajabu. Na mambo mazito makubwa yanakuja kutokana na kufunga. Kuna nguvu mpya ya kiroho inakuja ndani yako. Kuna nguvu mpya, unaanza kuwa mwalimu mzuri, unaanza kuwa mwalimu, mwinjilisti mzuri, mwimbaji mzuri, ukifunga na kuomba. Nane, kufunga kunaleta uponyaji wa mwili. Mathayo 7:21, kulikuwa na kijana ana pepo wa kifafa.
Wanafunzi wa Yesu walimwombea, hakutoka. Yesu akamtoa yule pepo. Wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Namna hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo tunapoomba na kufunga, magonjwa ya matumbo, ya migongo, ya miguu, ya vichwa yanapona. Sema amina. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Unapoombea dunia, unapotubu kwa ajili ya dunia, Mungu mwaminifu anasema na yeye ukimuita ataitika kwako. Sema amina. Kimwili kufunga na kuomba kunaondoa mafuta yasiyofaa. Mafuta yanasababisha mchafuko kwenye damu isipite vizuri kwenye moyo. Mtu anapata na high blood pressure au low blood pressure kwa sababu mafuta yako ndani ya mishipa inayopitisha damu. Funga, omba, vitambi vya sarasara vinaondoka. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kufunga na kuomba kunaondoa cholesterol, uchafu. Uchafu uko ndani ya mwili wote wote unajisafisha, unaondoka wote, unaondoka ndani ya mwili. Sema amina, sema amina. 9, kufunga kunasaidia kuondoa tabia za urafi. Ndiyo, urafi sio mzuri ndugu zangu. Ukipata shilingi 100,000 kabla haijafika nyumbani na zaka hujatoa, unapiga kwanza nyama choma, mayai, chipsi, maziwa mtindi, unapiga kwanza karibu 30 inaisha yote, au 50 inaisha yote. Funga na kuomba. Ukifunga na kuomba, urafi unaondoka. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Matumbo tumbo, mavitambi tambi haya yanaondoka kwa sababu ya kufunga, kula kula. Kuna mtu anataka hiki aonje, keki aonje, mandazi aonje, mahindi ya kuchemsha aonje, mahindi ya kuchoma. Sio vibaya kula, lakini usiwe mrafi. Ukitaka upate upako huo, funga. 10. Namba 10, faida ya 10 ya kufunga. Macho yako ya ndani yatakuwa yanaona vyema. Macho yetu ya ndani yatakuwa yanaona vyema. Unaona? Unaona? Ni raha sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuona katika roho. Mfungaji sana wa maombi anaona. Unaonaje? Iko hivi. Ukiwa mfungaji sana wa maombi, unaweza ukafikiri unawaza mawazo, alafu unashangaa baada ya kumwazia fulani yuko hivi na vile, alafu unashangaa baada ya muda anapiga simu yule mtu ulikuwa unamwaza yuko hivi na vile. Huo ndo mpenyo wa Roho Mtakatifu. Anakuambia mtu hata hajaja nyumbani. Nisikilize wapendwa, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Hebu tuamke kufunga na kuomba. Tukifunga na kuomba, wapendwa wangu, iko hivi. Wanaweza watu kukaa Mbeya au Tabora au Iringa au pahali popote, wakawa wanakuongelea wewe kwa ubaya. Ukiwa mfungaji, utasikia maneno wanayoongea na mahali walipokaa wako nani na nani. Sio uchawi. Nguvu ya kufunga na kuomba inafichua siri zote. Yesu mfungaji anamwambia nani? Anamwambia, ulipokuwa umeketi chini ya mletemu nilikuona. Yesu huyo, nilikuona chini ya mti ulipokuwa umekaa. Leo ukizungumza vitu vya namna hiyo, niko ibadani hapa, naona kitu mahali fulani, kuna kitu kinatokea mwaka huu, watu wanashangaa, huyu naye amezidi, huyu naye anafikiri hana roho wa Mungu, huyu naye ndo wale wale. Kumbe mwenzako ni mfungaji, anaona. Kama nataka Mungu atembee na wewe, macho yako yatiwe nuru. Waefeso 1:18, macho yetu yatiwe nuru. Ndugu zangu, Pamoja na macho ya mwilini, yako macho ya rohoni yanatakiwa kuona. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Unaweza kuwa nyumbani kwako ukamwona ndugu yako aliyeokoka ana tatizo, hana fedha kabisa, hana hela, na ukijaribu kumpigia simu, halo, halo, upo? Ndio, tunakula nini leo? Anakwambia hapa nilipo senti 5 sina. Ukirudi nyuma nakumbuka Roho aliniambia ndugu yangu ana njaa, nimsaidieje? Twendako ni mwisho wa mambo yote. Roho Mtakatifu anakwenda kumiminika, lakini kwa wafungaji. Sema amina, sema amina. 11, faida ya 11. Faida ya 11 ndio nafika mwisho, kupokea yale tuliyoyaomba, maana ni ahadi ya Mungu, tukiomba tupokee. Hiyo ndio faida muhimu ya mwisho. Unapofunga na kuomba kuna faida, ombeni nanyi mtapewa. Yeremia 29 mstari wa 13, mkinitafuta na kuniita kwa bidii nitawasikia. Tumesoma Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9. Tumeona ndipo nuru yake Mungu itakapotuzukia. Wangapi wanataka nuru ya Bwana iwazukie? Wangapi wanataka nuru ya Bwana iwazukie? Na Mungu awatokelezee kwao kama asubuhi. Wengine hawataki kunyosha mikono. Ndio tunatofautiana. Wangapi wanataka watembee na mkono wa Bwana, wanyoshe mikono mbinguni namna hii? Wangapi wanasema nataka nimuone Bwana akitembea pamoja nami? Weka mikono mbinguni namna hii. Funga, omba. Nimekwambia maombi ya kufunga na kuomba ni mkono mrefu unaosababisha majibu yapatikane kwa urahisi. Wewe unaendelea kuomba baada ya kusikia mahubiri ya wiki kadhaa yaliyotangulia, endelea kuomba, usichoke. Tukimaliza mfungo huu, tafuta nafasi tena ya kufunga. Wewe mwenyewe muulize Roho Mtakatifu, nifunge lini tena? Endelea uzoeshe mwili wako kufunga. Mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Sema amina. Wangapi wanataka wapokee nguvu ya kufunga na kuomba? Simama juu nikuombee kwa jina la Yesu. Unataka leo roho ya kufunga na kuomba ije juu yako? Simama juu nikuombee. Weka mikono miwili mbinguni, alafu sema maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ulifunga siku 40 mchana na usiku, hukula kitu chochote, mjaribu akakujia, ulimshinda. Nimeshindwa mimi na majaribu kwa sababu sifungi wala siombi. Ni Mkristo wa kisasa, naishi maisha ya kidunia. Naomba leo nipe neema, nipe upako, nipe nguvu, nifunge, niombe. Roho Mtakatifu, achilia nguvu hiyo, achilia moto huo, achilia upako huo. Tangu leo lete uamsho ndani ya moyo wangu, nifunge, niombe, nifunge, niombe, nifunge, niombe. Nisaidie sasa, niwezeshe sasa, peke yangu siwezi, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako. Ee Yesu, asante kwa kunifundisha, asante kwa maneno yako mazuri. Naenda kufunga, naenda kufunga. Mshangilie Bwana kwa kuwa amekupa neema hiyo. Tuonane tena wiki ijayo mahali hapa hapa na muda kama huu. Bye bye.